Yeah. Uh-huh. If you read the book of Proverbs, Proverbs 30, Proverbs 30 verse 9. Do you know what Solomon requested God? He only asked God two things. I ask you, God, you ukisome 7. I ask God to let me have two things before I die. Keep me from lying. Keep me away from lying. Wengine wanaweza danganya, yaani ile kitu anasema unaona ni ukweli, kama na kumbe anadanganya, ana twist ile lie to reality. Hallelujah. And let me be neither rich nor poor. So give me only as much food as I need. If I have more, I might say that I do not need you. Omba Mungu akupee ile kitu kiwango unaweza manage, na akupee ile kitu anaweza kuweka wewe usimsahau. Wengine anaweza omba Mungu ampee kitu, ampee wealth, ampee akuwe rich. Omba Mungu akuweke katikati. Maanake wengine Mungu akipea tu kitu kidogo hii ameshaanza kumadharau watu, amesahau mahali alitoka. Omera. Sometimes we need to forget, we need to remind, we need to recall where we came from. Then we need to be humble. Not that you request God so many things. Mungu anakupea gari, unataka ndege. Amekupea ndege, unataka meli. Anakupea meli, tena unataka sijui kuwe president. Anakupea president, tena unataka sijui kuwe king. Anakupea king, tena unataka kudue king, ma king, ma king, ma king, ma king. Akupee kila kitu. Unfortunately, utasahau Mungu. So many people always take things for granted. They take things for granted. After God bless them, wanasahau Mungu. That's why usiombe Mungu akupee kitu ambao hata wewe umejua utamsahau. Omba Mungu asikupee vitu mingi hadi utaanza kudharau watu, utaanza kumsahau, utaanza kumtumikia Mungu, utastop kutumikia Mungu, utaacha vitu mingi kwa sababu amekupea mali mingi. So usiombe Mungu akupee kila kitu. Muombe, muombe akubalansie. Sijui mimi nataka mwanaume, wewe msichana mmoja unataka mwanaume handsome. Unataka mwanaume ako na kiuno. Unataka mwanaume mrefu, unataka mwanaume amejaza. Wewe ni mtu mmoja. Nani huyo? Ndio maana nasema ukitaka kama huyo, enda ukazae yako, wako, zaa, zaa, enda zaa. Sitaki to. That was not my topic. Mimi nimeshangaa. Kwani dakika kidogo 2 months hivi. 2 months. Manake wakati Jared alishikwa, alikidnapiwa 6 months ago. Tayari ameshazaa. Hata huyu mtoto sio za Jared. Gerald, huyu mtoto sio wako. Mimi kitu na I hate. Hii kitu mwenye, wacha nikwambie, unaona? Ukiona vitu ambavyo zinaendelea hapa online, kama hujaolewa ama kama hujaoa, huwezi oa. Na kama umeoleka, unaweza kuweka usuku bibi yako ama bwana yako.
Kama umeoleka ama kama umeoa, vitu ambavyo zinafanyika hapa online can make you to ushuku partner wako. Sikudanganyi, unaweza shuku partner wako. Number one, huyu msichana huyu, unajua saa zingine hii so called pastors ni washenzi sana. Few pastors are real, but most of them, hakuna mtu mbaya kama pastor. Wacha nikwambie, pastor na mganga, hao ndio watu nakulanga bibi wa watu. Anajifanya yeye ni pastor, tena kuna mtu anaita mganga. Hao ndio peke yake wanawai mke za watu, wanawaianga mke za watu, wake za watu ama mke za watu, wake za watu wanawai. Mganga atakudanganya ati lazima nilale na wewe ndio utazaa mtoto, mtoto handsome. Hiyo shida zako hatuwezi tatua hadi nione mapaja yako. Nikiona mapaja yako nikojoe hapo, utasaidika. Pasa the same, ati tunapaka mafuta. Sasa ni haja gani uchukue panty ya Gerald uende nayo kwa mganga? Huyo ni mganga, sio pastor. Ilikuwa njia, ulikuwa na nia gani? Mimi niseme nijifanye huyu ni mimi, nimefanyiwa hivyo mimi. My friend, ile hot slap ungeona katikati ya wewe na hai, ungeona stars. Ushawahi suluwe? Ushawahi ona suluwe? Suluwe ni zile mastars. Oi, stima imepotea ama ile giza. So my friends, mimi ningekuwa huyo friend Gerald sijui ufanye nini. Vile vile nimesema, heri uchukue kasoso, tafuta kakongwe. Hawa wasichana unaona sijui, ukichukua mwenye ako na mtoto shida ni hiyo hiyo, ukichukua mwenye hana mtoto shida ni hiyo hiyo. Sasa where are we heading? Tunaelekea wapi? Ah, wachikae bwana. Dave, thank you for helping Fred, yeah, Gerald. Mulipanga nini nzuri na ni vizuri pia tumejua mwenye muziki na mwizi wa muziki. Tumegundua wa kwanza because I know very well that Gerald got this lady wakati bado tayari akiwa na huyu pastor. Hatuwezi ongelelea mambo mengi. Gerald, tafuta bunduki yako pate and shoot this lady. Tafuta pastor, shoot him ama mpoteze. Mimi nakupoteza within 0 minute. If I got you or if I find you playing with my heartbeat, I'm going to search you, I'm going to dismantle you. I only used 20,000 to finish you. 20K, I finished you. Oh, wewe unijui.